Katika Wakorintho wa kwanza 7 na kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema kwamba mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Kwa habari za wanawali, sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu. Basi naona hili ni kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vema mtu akae kama alivyo. Je, umefungwa kwa mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa? Usitafute mke. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia haya. Lakini ndugu zangu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana wake. Vijana wengi mnawaka mitamaa, mko hamtaki kuoa, ila tamaa, kujizini, alafu msijue kwamba ni dhambi. Biblia haijakataza kuoa wala kuolewa. Wewe kama mwili wako unawaka tamaa, oa naishi na Bwana, wala huna hatia. Wewe mwanamke usiwe malaya, kaolewe. Ukiolewa fanya vizuri, ishi katika njia za wokovu, ishi kwenye kanuni za wokovu, usiwe mzinzi, ni chukizo mbele za Bwana. Na ukiolewa, Biblia inasema ishi kama mtu ambaye hujaolewa, ishi kama mume, kama mwanaume ambaye hujaoa. Fanya mapenzi ya Mungu. Usikae katika hali ya kwamba basi umfurahishe mke, mapenzi ya Mungu ukayaweke mbali. Fanya vizuri kwa Mungu. Mungu ndio atakayetengeneza pia ndoa yako. Acheni kufanya mambo ya ujinga, ya tamaa. Tamaa inawaka, inawaka. Wewe ni mzinzi wa kutupwa, ila hutaki kuoa. Kama ni mzinzi, acha. Tubu tena dhambi hiyo mbaya. Amua kuoa na uishi kwa kupendeza mapenzi ya Mungu. Simpendezeshe huyo mwanaume. Endelea kuokoka, endelea kubadilika. Huyo mke, huyo mwanaume atazidi kukupenda, au huyo mwanamke atazidi kukupenda kwa sababu umeshika kanuni za kimungu na unaishi maisha yaliyonyoka. Ila nje na hapo ukasema wewe ni bachelor, ukasema wewe ni mwanamke tu, mwanamwali, huna shida ya kuolewa wala hutaki kuolewa, lakini umitamaa.